Ni makosa makubwa sana kuteseka, kubeba laana ya baba yako au mama yako.
It is a very grave mistake to undergo tribulations, to carry the curses of your fathers and your mothers.
Ndio maana lazima uistopishe, lazima uikomeshe.
And that is why you ought to make stop these curses.
Ezekieli, angalia 18 mstari wa 20. Ezekieli 18 mstari wa 20.
Ezekiel 18 mstari wa sura ya 18 mstari wa 20. Nao unasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Roho ifanyaje? Itendao dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndiyo
Mwana
hata uchukua uovu wa baba yake,
hata uchukua nini? Uovu wa baba yake wala baba.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Je, wengi leo mbona maisha ya watu wengi wanaishi maisha kama baba zao?
Many people today are living the lives of their fathers.
Watu wengi tunaishi maisha kama ya baba zetu, matatizo kama ya mama zetu.
Many people today are living the lives similar to their fathers, problems similar to their mothers.
Wengi wetu tunaishi maisha kama ya baba zetu, kama ya mama zetu.
Many, most of us are living lives which are similar to our fathers and our mothers.
Lakini Biblia inasema mtu atateseka kwa mateso yake yeye anayoyastahili, sio ya movie aende kwa watu wengine.
But the word of God says, a person shall only undergo tribulations according to the very iniquities of his or her own.
Huo ni uonevu, na uonevu unatokana na mtu kutokujua,
And such tribulations such as these are because of a person not knowing.
kutokufahamu. Usipojua yanayoendelea kwenye familia yako, pamoja na kwamba umeokoka, yanaweza kukukumba na wewe.
If you shall not know the very things that are going on in your families, regardless that you have been saved.